Kama mnavyofahamu, chanjo ni hatua muhimu kwa ajili ya kinga dhidi ya UVIKO-19 ambayo inasaidia mtu yoyote kumzuia asipate uviko, lakini vile vile kama ikishindwa kumzuia asipate uviko kabisa, inapunguza pia makali ya ugonjwa, kwamba akiugua anaweza asipate yale makali ya ugonjwa, lakini pia haitamfanya mtu hata akiugua, ikitokea ameugua hawezi kupata kulazwa au kuhitaji oksijeni. Kwa hiyo itakuja kidogo baadaye itapita. Kwa hiyo chanjo ambazo tumezileta ni salama kabisa. Hilo ni la kwanza. Na tangia zilipoletwa zimefanyiwa uchunguzi na mamlaka zetu. TMDA imeshiriki, mkemia mkuu ameshiriki, maabara kuu ya taifa wameshiriki, chuo kikuu chetu cha SUA na Muhimbili wameshiriki katika kuangalia ubora, lakini pia kuangalia usalama wa hizi chanjo. Na mpaka ile juzi wakati tunazindua tayari tulikuwa tumeshachunguza na kujiridhisha kwamba hizi chanjo ni salama, na ndio maana tukamwomba Mheshimiwa Rais basi anaweza akazindua zoezi la uchanjaji. Kwa hiyo hizi chanjo hazijapokelewa tu bila kufanyiwa tathmini na kuchunguzwa kabla ya kuanza kutumika kwa wananchi. Hilo la kwanza. Lakini pia kama alivyosema mwenzangu hapa, sasa hivi tunaanza sasa zoezi la kusambaza kwenda mikoa. Tunasambaza kupeleka kwenye mikoa yote. Naomba nisahihishe kidogo, kulikuwa na taarifa kwamba zinapelekwa kwenye mikoa baadhi. Ni kwamba kila mkoa utapata mgao. Hii mikoa yetu ya Tanzania bara 26. Na kigezo kilichotumika katika kuzigawanya, kwa sababu ni chache kama alivyosema ni milioni 1 na kitu, ni kwamba tumeangalia idadi ya visa vya UVIKO-19 ambayo tumekuwa tukiipata kutokana na ripoti zetu. Kwa hiyo ndio sababu, ndio hiyo ambayo imetujua tuamue kwamba huyu apate kiasi gani kwa kuangalia ukubwa wa tatizo la uviko katika ule mkoa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na tatizo hili kubwa katika mkoa wao mpaka sasa hivi wamepata chanjo zaidi. Wale ambao walikuwa na maambukizi machache, yani visa vichache, zitakuwa zimepungua kidogo. Kwa hiyo hiyo ndio distribution ya ambayo imeongoza katika kugawia mikoa yote, lakini kila mkoa upate kidogo kidogo, hakuna mkoa utakaokosa. Sasa katika kuzigawanya hizi chanjo za Janssen, mwongozo wetu wa chanjo ambao tuko nao hapa nchini, tuko nao namba 2, COVID-19 guidelines, unaelekeza kwamba kwa sababu chanjo hazitoshi dunia nzima, ni lazima kuwepo na makundi ya kuanza nayo ya vipaumbele. Si iwe Marekani iwe Ulaya, hizi chanjo sio kwamba zinatosha. Hata wenyewe wameanza kwa kuprioritize makundi. Kwa hiyo sisi hapa kulingana na huo mwongozo wa chanjo wa taifa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 na kutokana na mwongozo wa Shirika la Afya Duniani, lakini pia kutokana na mwongozo wa COVAX Facility ambao ndio wamesaidia kupatikana kwa hizi chanjo, lakini pia kwa changamoto hiyo ya chanjo kutokuwa nyingi sana, tutaanza kuzitoa hizi chanjo kulingana na makundi matatu ya vipaumbele. Kundi la kwanza ni watumishi wa sekta ya afya ambao ndio watakuwa kipaumbele cha kwanza katika hospitali zote za umma na za binafsi. Asibaguliwe mfanyakazi wote wa sekta ya afya, weza yuko kwenye private au yuko kwenye hospitali ya umma, ana haki ya kuchanjwa kutokana na kipaumbele hiki kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Naomba nisisitize, ni kwa hiari, sio kwa kulazimishwa. Kundi la pili ni watu wazima wenye umri wa kuanzia miaka 50. Hao wako majumbani au ni wafanyakazi au wako mtaani. Hawa pia ndio kundi la pili la kipaumbele ambao wataanziwa kupewa hizi chanjo. Kundi la tatu ni watu wenye magonjwa sugu, mfano kisukari, presha, kansa. Hawa haijalishi umri wake ni umri gani, mradi ana hilo tatizo, ana qualify kuwa katika kipaumbele hiki. Haya ndio makundi ambayo tutaanza nayo, kwa sababu chanjo zilizopo Hazitoshelezi kila kundi kupewa. Kama ambavyo serikali imeshaelekeza huko nyuma, ni kwamba uchanjaji wa makundi yote nchini ni wa hiari, hata kwenye haya makundi ya vipaumbele ni wa hiari na ni huru kwa kila mwananchi. Na baadaye tunategemea kupata chanjo zaidi muda si mrefu. Kwa hiyo tutaendelea na makundi yote kwa wananchi wote, wale ambao wana uhiari waweze kupata hizi chanjo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.